Asifiwe sana. Na neno hilo alikuishia kwao likaendelea kizazi na kizazi hadi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alichosema ni nini? Maneno tu. Akawabariki. Baraka ni nini? Na laana ni nini? Kwa hiyo kuna vitu vya msingi sana kwenye maneno yako, mdomo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vya muhimu sana. Kuna baraka na laana katika midomo yako, katika kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, neno hili Musa aliwaambia wana wa Israeli kwamba nimeweka uzima na mauti katika kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeweka uzima na mauti katika kinywa chako. Sasa wewe unaweza kuchagua uzima, na ukichagua uzima katika kinywa chako, ni lazima kutumia kinywa chako kwa kuibariki na kuibariki siku zako na kuibariki maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, kinywa kinapaswa kutakaswa. Kitu cha kwanza, ili uweze kupata baraka, lazima kinywa chako kiwe safi. Amen. Kuna watu wa Mungu ambao wameokoka na wanasema wameokoka, lakini vinywa vyao ni vichafu. Maneno ambayo yanatoka kwenye vinywa vyao ni vichafu. Sasa ili kwamba kinywa chako kizae matunda ya baraka, ni lazima kitakaswe. Katika kitabu cha Isaya, hebu soma pale, msomaji wangu, Isaya, naomba apewe maiki. Isaya ile sura ya 61, sura ya 6, samahani, sura ya 6. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza. Isaya sura ile ya 6 mlango wa kwanza mpaka mlango wa 7.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Katika mwaka ule alikufa mfalme Uzia, na nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka madhabahuni. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi zako zimefunikwa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Isaya akasema, ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu nina midomo michafu. Amen.
Amen.
Na ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mambo haya yanatokea, kipindi hiki sio kwamba Isaya ameanza huduma, alikuwa amekwisha kuanza huduma huko nyuma akitabiri, lakini Mungu alipojifunua kwake akajiona kwamba mimi midomo yangu ni michafu. Ingawa alikuwa anatabiri, lakini bado akajiona, baada ya kuona ule utukufu wa Mungu akajiona kwamba ana midomo michafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu aliamua kudhihirisha kwamba huyu anahitaji kutakaswa midomo yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili tuweze kuwa baraka, Kizazi chako, ili uweze kuwa baraka kwa mume wako, kwa mke wako, kwa mahali popote. Lazima kinywa chako kiwe kinywa ambacho kimetakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukikaa na watu wenye kutukana, na wewe utaishia kufanyaje? Kutukana, kwa sababu yale matusi utayazoea, utaona kwamba ndiyo lugha.
Kana.
Maana kuna watu wengine hawezi kuongea neno moja au neno la pili bila kutukana. Au kama anataka kusifia kitu chochote kwamba kitu hiki ni kizuri, lazima aweke na nini? Na tusi.
Tusi.
Biblia inasema Isaya akasema, ole wangu mimi kwa sababu midomo yangu ni michafu na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ingawa Isaya alikuwa ni nabii anatabiri, lakini alipojigundua akasema ni ole wangu, nimemwona Bwana, lakini mimi nina midomo michafu, nina kinywa kichafu. Na Mungu akamtakasa. Biblia inasema akamwambia yule maserafi, akaweka kaa la moto katika kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akamwambia, uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ya Isaya ilikuwa katika nini? Midomo yake.
Mdomo.
Na baraka ambazo Isaya alikuwa nazo ziko katika midomo yake. Kwa hiyo Mungu ameweka baraka, ameweka uzima, ameweka laana, ameweka tabu katika vinywa vyetu. Unapojua kutumia kinywa chako vizuri, maisha yako yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ukubali kwamba Mungu akutakase kinywa chako.
Amen.
Mungu atakase kinywa chako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema mimi nimeokoka, lakini unakaa kati ya watu wenye midomo unasikia.
Amen. Chafu.
Hata kama hutaki kusikia, uzibe masikio. Ukiondoka nyumbani uende kwenye shughuli zako, uende Tegeta sokoni pale, utayasikia matusi. Juzi mama mchungaji alikuwa anashuhudia, alikuwa sokoni Tegeta anafanya shopping pale. Kuna dada mmoja mwimbaji mwimbaji kabisa wa Injili, akatukana matusi kabisa, anatukana. Na mama mchungaji yuko pale, akashangaa, huyu si yule anayekuja kuimba kanisani kwetu. Ole wangu mimi, ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Mahali ambapo Isaya alikuwa anakaa, anasema watu ambao wamenizunguka, watu ambao ninaishi nao wana midomo michafu. Mazingira yanaweza kukushape ukaanza kuzungumza lugha ambayo zinafanana na wale watu bila kujua kwamba ile lugha au maneno unayotumia yanamuudhi nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa umeokoka, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanayefanya kazi ngumu, uende baharini ukute wavuvi wa samaki, watu wanaofanya kazi TANESCO wana maneno
Machafu.
na lugha zao ndio hivyo hivyo. Kenda pwani kule wanakovua samaki, maneno utakasikia kule au wapite watu wa TANESCO lugha unazozitumia, maneno unayotumia, hata huwezi kusema mbele za watu.
Chafu. Chafu.
Na kuna mtu anaenda kusema kwamba mimi nimeokoka, yuko katikati ya watu hao na anafanya kazi, anasema mimi nafanya kazi kwenye kampuni, nafanya kazi hii, lakini mara anashepiwa, anaanza kunena maneno yale yale ambayo ananena. Lakini Isaya akasema, ole wangu mimi kwa sababu midomo yangu ni michafu, ninakaa katikati ya watu wachafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vinywa vyetu vinataka kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kuwa baraka na vinywa vyetu viweze kutumika kwa baraka, lazima tukubali midomo yetu itakaswe na jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna dhambi ambazo mtu anaweza kuzitenda kwa midomo yake, na kuna maneno ambayo unaweza kutamka Kwa sababu umeshepiwa na majirani zako, watu wanaokuzunguka wakakushepu, ukatumia maneno yale yale na yakashepu na tabia yako. Lakini wewe ni mtoto wa Mungu, lazima ukubali kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, niwe mtu wa tofauti. Haleluya! Unaishi katika dunia hii yenye lugha chafu, yenye maneno machafu, lakini ukubali kujitenganisha na kusema mimi nimeokoka, sitatumia lugha zao. Haleluya! Hata wakisema namna gani, sitatukana, sitatumia lugha yoyote yenye matusi ndani yake, yenye kudhalilisha utu wa mtu,
Amen. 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 Amen.
kwa sababu nimeokoka. Isaya akajitambua, mimi niko katikati ya watu wachafu na midomo yangu michafu.
Amen.
Midomo yako ikiwa mema, Mungu ataitumia vizuri sana, na chochote utakachonena Mungu atakifuatilia na kitakuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakikisha kwamba Mungu anatakasa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome katika Methali ile sura ya 21 mstari wa 23. Maneno yangu mafupi sana leo. The blessing that coming in your mouth. Baraka itokanayo na kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Methali ile sura ya 21.